Naam, Kenya inapojiandaa kwa uchaguzi mkuu, mageuzi ya kisiasa pia yanaendelea kuibuka huku wito wa kuwashirikisha vijana katika ulingo wa kisiasa nchini ukiendelea kutolewa. Profesa PLO Lumumba amekuwa hivi punde kujiunga na orodha inayopaza sauti ya kuhimiza mabadiliko kwenye uongozi na matumizi mabaya ya rasilimali za umma. Kwenye hotuba yake katika hafla iliyozikutanisha asasi za kiraia, viongozi wa vijana na hata wadau wa haki za kibinadamu, Profesa Lumumba amewataka pia vijana kusimama kidete kupigania ukombozi wa taifa hili, akilaani hali ya sasa ya ukiukaji wa demokrasia, ukabila, uongozi mbaya na ufisadi uliokithiri.
Individuals who think that people representation is life and death, and they actually cause death, and we cheer them. We cheer them because they come from our tribes. We cheer them because they have bribed us. We may be in boardrooms before the elections and speak very soberly, but on the day of the election, we are Luo, we are Kikuyu, we are Kamba, we are Kalenjin, we are Bukusu. Until we liberate ourselves from that sad reality, we'll never earn the dividends of good governance.
We thought with the new constitution, we will demystify some of these things. However, when you have MCAs all over this country holding their governors at ransom, when you have women rep that sometimes you don't understand what they do, when you have members of parliament who are happy to sit together and raise their salaries and don't care about what you do, and they are happy to make sure that there's a finance bill with taxes that sometimes you don't understand.
Na huku shule zikifunguliwa kote nchini, mjadala kuhusu hazina ya kitaifa ya